Karibu mtazamaji na unayefuatilia matangazo ya Promover TV popote pale ulipo duniani kote. Rose Muhando, mwimbaji nguli huyu wa nyimbo za Injili, anakwenda kuachia albamu yake ya Secret Agenda. Ametutafuta akitokea Marekani na atakwenda kuzungumza machache kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu yake ya Secret Agenda ambayo anategemea kuzindua hivi karibuni. Kwa hiyo tunatamani kufahamu machache kutoka kwa Rose Muhando. Kwanza kabisa, karibu sana, hii ni Promover TV, mimi ni Pasco Kadushi. Rose Muhando, sasa huko Marekani, hali ya huduma inaendeleaje huko Marekani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana Promover TV. Jina langu naitwa Rose Muhando. Namshukuru Mungu sana kwamba ninaendelea vizuri na nimeona akinipigania. Nilitoka nyumbani Tanzania na kwa sasa niko Marekani kama nilivyokwisha kuwajulisha. Naendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na nimemwona katika njia ya uimbaji Mungu akiwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Wengine hivi ninavyokuambia wanasema tulitolewa kazini kabisa, lakini sasa hivi tumepata kazi, tumerudishwa kazini. Na unajua ninaimba lakini pia ninahubiri na pia tunafanya maombi kwa ajili ya ufungulivu wa vifungo mbalimbali kwa watu. Wengine wanasema mume wangu alikuwa nitaki tena. Nilipomwambia tunaenda kwa Rose, mume wangu kwa sababu anapenda nyimbo zako akaniruhusu kuja, wakati hawezi kuniruhusu kwa namna nyingine yoyote kufanya chochote, kwenda popote, lakini kwako aliniruhusu nikaja. Nimekutana na Mungu na namshukuru Mungu. Baada ya maombi haya mume wangu tangu siku hiyo mpaka leo tuna amani na tuko shwari na familia inaendelea vizuri. Kwa hiyo ndio kazi ambayo Bwana aliniletea huku Marekani na inaendelea vizuri sana na watu wameipokea vizuri sana sana, sina hata cha kusema zaidi sana. Namrudishia Mungu heshima yake, sifa yake na utukufu wake mwenyewe, enzi na mamlaka na viwe kwake milele. Asante sana.
Umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye album zako zote ambazo umekuwa ukiziachia. Sasa tutegemee nini kwenye Secret Agenda? Kuna nini hasa Rose?
Kwa sasa nina albamu mpya ambayo nategemea kuiachilia hivi karibuni. Itaachiliwa tarehe 6, itaachiliwa hii album. Na albamu yangu inaitwa Secret Agenda, yani agenda za siri. Nimeimba hivyo kwa sababu nimeona Mungu akinitoa kwenye maeneo mengi magumu. Kuna mahali nilifika niliona kwa macho watu wazuri, lakini baadaye hao ndio walinidumbukiza na kuniweka pabaya sana. Kwa hiyo nimejifunza kutokuamini kila kicheko kilichoko mbele yangu, kila tabasamu naliona mbele yangu kutokuliamini. Na nimejifunza mtu mwema ni Kristo peke yake. Yeye ndo atakutengenezea njia, atakufanya uwe na furaha. Kama alivyosema, amani yangu nawapa niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Katika mapito yangu magumu, katika dhiki yangu, katika tabu yangu na maanguko yangu na kusimama kwangu tena, ni mkono pekee wa Mungu ulihusika. Lakini sikuona mkono wa rafiki wala jamaa, ila alibaki Yesu peke yake nilimuona. Na hivyo basi ndio maana nimekaza uso wangu kumtumikia Mungu bila kutahayari, maana nimeona akinifanyia mambo makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikatengeneza albamu yangu inaitwa Secret Agenda. Ina nyimbo 12. Kuna wimbo mwingine anasema wache waende, ni mbaya sana ukiwang'ang'ania. Ukiwang'ang'ania watakuwa mwiba kwako, watageuka sumu kwako, acha waende. Alafu wimbo mwingine unasema mimi ni kama, naona mbali kama tai. Ni kweli kwa mtu ambaye anataka kufocus anatakiwa awaze mawazo ya juu sana, maana huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu aliye juu sana. Tunatakiwa kuwaza vile kule aliko baba yetu, kule aliko Mungu wetu. Tuwe na mawazo yenye ufahamu mpana, tuwe na mawazo yanayowaza viwango vya juu vya kiroho na viwango vya juu vya maisha ya kawaida. Kwa hiyo nikaimba mimi ni kama tai, naona mbali kama tai. Na nikasema kwa kitambo kidogo nimekaa pangoni nasubiri mabawa yangu. Usinifananishe na ndege wengine, ni marefu masafa yangu. Sitadonoa chini kama kuku, ni vya juu viwango vyangu. Kwa hiyo nimeimba nikiwapa watu tumaini na nikiwaambia kwamba mimi ni nani.
Mimi sikubali katika kushindwa na kubali katika kushinda siku zote. Hata kama nimepita kwenye moto, lakini nimemwona Mungu akiniinua kwa kiwango kingine cha juu sana. Kwa hiyo hiyo niliimba huo wimbo kwa sababu niliona Mungu mambo gani amenitendea. Na nyimbo nyinginezo nyingi tu mtazipata humo, kama ambavyo ulikwisha kutangulia kuwaeleza wasikilizaji, watazipata humo ndani. Na nyingine inaitwa Signature. Yesu alipiga signature pale msalabani, misumari na nyundo viliweka signature. Kwa hiyo nikipita mashetani na wachawi wakinitazama wanaona signature. Hiyo ndo ni wimbo wangu mwingine uko katika hiyo album. Asante sana. Kwa hiyo nitafurahi sana waipokee, waisikilize, itamfungua mmoja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, iwe ya kimwili, iwe ya kiroho, iwe ya kiakili, lazima ataenda hatua nyingine.
Okay, asante. Sasa tutegemee lini Secret Agenda itakuwa kwenye platform ili basi wadau wako ambao wanakufuatilia miaka yote huko kwenye Promover TV huku dunia nzima sasa hivi inakusikiliza Rose. Hebu tuambie.
Kama nilivyotangulia kusema, albamu yangu itakuwa hewani kuanzia tarehe 6 Disemba 2022 hii. Kwa hiyo ninakusihi sana ndugu msikilizaji, ukafuatilie albamu yangu pale. Audio zote zinapatikana kwenye platform zote ikiwemo Boomplay, Spotify, na nyinginezo nyingi. Pale unafuatilia Skiza, Safaricom kwenye Skiza utaangalia kuna kodi namba utaweka, utapata wimbo wowote unaotaka na kila wimbo una kodi namba utazipata pale. Lakini pia nimefanya video mbili. Ya kwanza inaitwa Secret Agenda ambayo ndio imebeba jina la album, na ya pili inaitwa Kama Mbaya Mbaya. Yaani hapo nimebomoa, nimevunja, nimeharibu, nimekanyaga na nimesimamisha ujenzi upya. Kwa hiyo kuna wakati inabidi uvunje, inabidi ubomoa, na nimeimba kwenye mamlaka ya hali ya juu ya kimungu huo wimbo wa mbaya mbaya, kwa sababu siku zote adui akiwa mbele yako hakuna msalie mtume. Piga, garagaza, vunja, bomoa, haribu ili upite. Wakati wa vita sio wakati wa kucheka na adui. Wakati wa vita sio wakati wa kumwimbia mapambio adui. Wakati wa vita ni wakati wa vita, ni wakati wa kupigana, ni wakati wa kuvaa silaha, ni wakati wa kusimama. Kwa hiyo nimebomoa, nimevunja, nimeharibu, nimesambaratisha na nimesimama kwenye mnara, nimeanza ujenzi mpya. Ni kuombe sana ndugu mtazamaji, utaingia YouTube, utaandika Rose Muhando Official, utakutana na wimbo wangu. Facebook Malkia Rose Muhando, Instagram Malkia Rose Muhando, utakutana na kazi zangu zote. Bwana Yesu akubariki. Asante sana Promover TV. Bwana Yesu aendelee kuwainua na kuwatunza zaidi sana, akiwafungulia ufahamu kuyatenda yaliyo makuu zaidi ya haya mnayoyatenda, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Amen.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana Malkia Rose Muhando, na aendelee kukuzidishia na aendelee kukutumia. Watanzania na ulimwengu kwa ujumla wameweza kufahamu sasa tarehe 6 tunakwenda kuipokea Secret Agenda. Nikusii tu jopo la Jacktan, Eric pamoja na mimi Pasco Kadushi PK tutakuwa pamoja hivi karibuni tukimsubiria Rose Muhando. Tutafanya naye mazungumzo kwa pamoja. Rose ana full package ya mazungumzo mengi sana ambapo Watanzania wanatamani kuyasikia, wana Promover wanatamani kuyasikia, wanatamani kumuona Rose Muhando. Kwa hiyo tukuahidi mdau wa Promover TV, Rose Muhando akitoka Marekani tutakuwa naye, tutafanya naye mazungumzo. So this time umeweza kusikiliza interview hii kwa njia ya mfumo wa audio, lakini video inakuja ambapo tutakuwa na mazungumzo naye marefu kidogo na tutafahamu vingi kutoka kwa Rose Muhando. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mfuasi wa Promover TV duniani kote. Mungu akubariki sana. Mimi ni Pasco Kadushi, PK, nowadays wanaita Baba Lola. Uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia Promover TV.